Fahamu. Watakatifu YOAKIMU na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Kila ifikapo Julai 26 kila mwaka, Kanisa Katoliki ulimwenguni kote huadhimisha kumbukumbu ya Watakatifu YOAKIMU na Ana, wazazi wa Bikira Maria. Injili zote hazigusi lolote kuhusu wazazi wa Bikira Maria, lakini Injili ya Yakobo ambayo sio rasmi iliyoandikwa katikati ya karne ya pili inasema kuwa Ana maana yake ni neema na YOAKIMU maana yake ni Mungu anayeokoa. Hawa walikuwa wazazi wa Bikira Maria. Maria alizaliwa kama jibu kwa sala zao. YOAKIMU alikuwa mtu wa kabila la Yuda na wa ukoo wa Daudi. Ana ambaye ni mkewe, naye alizaliwa katika ukoo wa Haruni, kuhani mkuu. Ana na YOAKIMU walitoka katika familia ya watu wa imani wa Abraham, watu walioundwa na Musa, waliokuwa na kiu ya kuona uso wa Mungu. Ana ni mtakatifu wa pekee kwa kuwa ni katika tumbo lake Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili na kuwa mama wa Mungu. YOAKIMU na Ana kwa muda mrefu walikuwa wanahangaika kumpata mtoto. Hivyo waliweka nadhiri kwa Mungu kuwa akiwajalia mtoto watamtolea kwa Mungu amtumikie Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yeronimo anatuambia ya kwamba waligawa mali yao mafungu matatu. Fungu moja lilitumiwa kwa kupamba hekalu la Yerusalemu. Fungu jingine waliwagawia maskini, na fungu la tatu walilihifadhi kwa chakula chao wenyewe. Kwa kuwa wote wawili walikuwa watakatifu sana, Mungu aliwateua wawe wazazi wa Bikira Maria. Tangu karne ya sita, Wakristo waliwaheshimu wazazi hawa. Mtakatifu Yohane wa Damasko aliwasifu akisema, tunawatambua ninyi wawili kutokana na mtoto mliyemzaa. Bikira Maria asiye na doa aliweza kuzaliwa tu na wazazi wenye moyo safi. Mama wa Mungu sharti azaliwe na wazee walio marafiki wa Mungu. Mungu aliwajalia mtoto waliompa jina Maria. Maria akiwa na umri wa miaka 3, Ana alimleta hekaluni na akamtolea kwa Mungu amtumikie kama alivyoahidi kadiri ya kiapo chake. Hivyo YOAKIMU na Ana ni mfano wa wazazi wa Kristo wa nyakati zote, mfano wa uaminifu wa bidii, ibada na kumcha Mungu. Sikukuu ya Watakatifu YOAKIMU na Ana ilianza kuadhimishwa tangu karne ya 4, lakini ilianza kuadhimishwa na kanisa lote ulimwenguni katika karne ya 15 na 16. Mwanzoni tarehe 26 Julai iliadhimishwa sikukuu ya Ana peke yake, lakini baadaye ikaunganishwa na ile ya Mtakatifu YOAKIMU. Tafakari. Sikukuu hii inawakumbusha wazazi wajibu wao wa kumtegemea Mungu kwa imani katika shida zao kama YOAKIMU na Ana. Watakatifu YOAKIMU na Ana, wazazi wa Bikira Maria, mtuombee. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Tumsifu Yesu Kristo.